Kutetea. Oh, wanakuita masikini leo, usiogope kwa sababu ya jina la masikini, maana anayebadilisha majina ni Yesu. Anayebadilisha majina anaitwa Yesu. Piga Yesu makofi. Wanakuona ukiwa chini, na pengine wanakuona kwa sababu uko chini, wanakuona huna msaada kwao. Ndio maana hata kadi za harusi za mwaliko hupewi, kadi za kuchangia michango hupewi. Labda unaambiwa njoo fagia nje, maana huna cha kutupa sisi. Wakati wanakuambia hivyo, mwanangu, usiumie moyo, nyamaza, mwambie Mungu, sikiliza maneno yao, badilisha hayo maneno kwa jina la Yesu aliye hai. Badilisha hayo maneno kwa jina la Yesu aliye hai. Usitafute sumu kwa sababu ya maneno hayo, wala usiangalie nyuma kwa sababu ya maneno hayo. Wakusemwa ni wewe. Wakati wanakuita masikini, kule mbinguni Mungu anakuita tajiri. Kule mbinguni Mungu anafungua milango ambazo zinakutana na wewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako usife moyo kwa sababu ya mapito yako, ambao hawakudhamini. Ukipita mbele yao wanafinyana, wanasema mama fulani huyu hapa anapita, baba fulani huyu hapa anapita, hanaga jipya kwenye maisha yake, hata kubadilisha nguo hawezi. Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Bwana, usisikilize maneno hayo. Wakati wanakusema, mshangilie Bwana moyoni mwako. Huyu Mungu yu hai, siku moja atakubadilishia mavazi. Yuko wapi mtu mmoja anayenielewa hapa? Hauwezi kukubalika hivi hivi. Huwezi kuitwa mtumishi wa Mungu hivi hivi, huwezi. Ni lazima upigwe. Kama unataka kuitwa mchungaji maarufu, shujaa, ni lazima ujiandae, ukae uwanjani kwamba kombora lije, niko tayari kukabiliana nalo. Mashambulizi yaje, niko tayari kukabiliana nayo. Na kuambia nikwambie, mtu wa Mungu naye nisikiliza, ile ardhi ulionayo usikimbie pale, hata kama uchumi haitaki, wewe endelea kumtukuza Mungu pale, kwa sababu Mungu anasikia na Mungu anajibu maombi yako na Mungu anaweza kubadilisha. Yuko wapi mtu mmoja anayenielewa hapa? Yuko wapi mtu mmoja anayenielewa hapa? Usiruhusu mapito ya kufukuze, usiruhusu. Ukishika hela haufanyi kazi, usife moyo wala usiseme ndio mwisho wa maisha yangu. Hilo ni jambo tu linalopita, ni upepo unaovuma, lakini kuna wakati ule upepo utanyamazishwa gizani, alafu kuna wakati itafika, ukishika hela, hela yako itafanya kazi kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu pigia Yesu makofi na vigelegele. Mimi nawaona wanakiinama mbele yako, wakiomba msaada kwako, wakihitaji msaada kwako. Sijui kama unaelewa nilichosema. Nasema nawaona waliokuwa wanakudharau wakiinama chini yako, wakihitaji msaada wako. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kuna kupigwa, kuna kukataliwa, kuna kushushwa. Wakati wa mapito ndio wakati wa kushushwa, ni wakati wa kuchekechwa, ni wakati wa kudharauliwa. Atakudharau hata mtoto uliyemzaa, atakudharau hata mtoto wa kaka yako, mtoto wa dada yako, mtoto wa jirani yako, hata uliowasaidia wakati wa mapito yako watakugeuka, watakudharau. Wakigeuka, wewe mgeukie Yesu, wewe mgeukie Yesu, usiwatafute wale. Piga Yesu makofi kama unanielewa. Okay, hao ni wanadamu, na pengine walikuwa na wewe wakiwa na makusudi maalum. Wakati wa taabu na wakati wa mateso ndio utawajua watu ambao Mungu alikuwa amewaleta kwako. Wakati wa raha huwa watu wengi wanakuja kwako, wanakuzunguka wakihitaji kupokea, lakini wakati wa mateso yako huwa watu wanakimbia. Kumbuka habari za Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu alikuwa na wanafunzi 12, mmoja alimsaliti, wakabaki 11. Alafu wale 10 wakaondoka, lakini Petro akabaki. Jiulize wengine walikwenda wapi? Jiulize wengine walikwenda wapi? Leo unalalamika, unasema hata fulani niliyemsaidia, hata fulani Yangu mimi niguse upinde wa Yesu, na aligusa upinde wake miaka 12 ikawa furaha kwa siku moja. Hata ugonjwa uliokuwa nayo lazima itapotea kwa jina la Yesu. Magonjwa yanayokusumbua yatapotea. Hebu mpigie Yesu makofi. Hebu sema amen. Hakuna kinachodumu kwangu. Majaribu unayopitia ni kama upepo tu, ni kama upepo tu unaovuma kwa kasi kubwa, lakini itapita. Utasikia tu kama kuna mtikisiko kidogo,
Lakini Mungu uliye naye haruhusu kuanguka, haruhusu kuanguka. Huyo Mungu atakushika kulia na kushoto. Wakati wanasema wamekushinda Mungu, Yesu anasimama mbele yako, Yesu anasimama ndani yako. Wako wapi watu wanaonielewa hapa?
Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Mapito yanakutengenezea ushuhuda wa kesho. Sikiliza, na ndio maana Sara anahubiriwa mpaka leo. Hata habari yako itakuja kuhubiriwa mpaka kizazi chako cha 15. Kwa hiyo usije ukafa moyo kwa sababu ya mapito yako. Wewe unayesema nimechelewa kujiendeleza, hata kama una miaka ngapi, hujachelewa kujiendeleza. Nyota yako inapanda kwa kazi kubwa.
Nyota yako inapanda kwa kazi kubwa. Nyota yako inapanda kwa kazi kubwa. Siku moja Mungu atafidia miaka 20 iliyopita, miaka 10 iliyopita. Wako wapi watu wanaonielewa hapa?
Sasa hivi nikiinama nasikia viungo vinauma. Sikiliza, hivyo viungo vitakaswa. Kama Sara amezaa akiwa na miaka 99, miaka yako ni chache. Naiona nyota yako inapanda, naiona nyota yako inapanda.
Wako wapi watu ambao wako tayari kupokea? Naiona nyota yako inapanda kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu mshangilie Jehova kwa makofi yako.
Fufua ndoto iliyokufa. Fufua ndoto iliyokufa. Ndoto ya kuendesha gari fufua leo. Ndoto ya kujenga nyumba fufua leo. Ndoto ya kwenda Ulaya fufua leo. Ndoto ya kufungua biashara kubwa fufua leo. Katika jina la Yesu aliye hai. Yuko wapi mtu mmoja anayenielewa hapa? Yuko wapi mtu mmoja anayenielewa hapa? Fufua ndoto ya watoto wako.
Watoto wako wako kufaulu, fufua leo. Mwenye mtaji ni Yesu. Yuko wapi mtakatifu mmoja anayenielewa hapa?
Kama kuna mtu aliwahi kukutukana, mwambie jiandae uje kuniomba msamaha, maana nafufua ndoto yangu. Nafufua ndoto yangu.
Nafufua ndoto yangu. Nafufua ndoto yangu. Nafufua ndoto yangu. Nafufua ndoto yangu. Fufua ndoto yako leo katika jina la Yesu aliye hai. Mshangilie Yesu kama unanielewa hapo.
Ndio, ndio, ndio. Fufua ndoto iliyokufa. Ulikuwa na ndoto ya kwenda Ulaya, fufua leo.
Fufua leo. Una ndoto ya kuwa mhubiri mkubwa, fufua leo. Una ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, fufua leo katika jina la Yesu aliye hai. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako.
Amen. Amen. Mwambie jirani yako, fufua ndoto. Uliwahi kuwa na ndoto ya